Stop. Tang.
Upande huu.
Leo ndio unatekwa sasa. Woo! Hatari. Haya ndio maisha. Sangekuacha hapo unapotea, unatumbukia kwenye shimo.
Bana usini wewe.
Safi sana mke wangu.
Leo naenda kwa Israeli mtoa roho.
Leo naenda kajidai kidogo.
Utatoa.
Haya, unainua mguu wa kulia, mguu wa kulia, ting. Mguu wa kushoto, ting.
Unaenda kunichinja?
Leo unatekwa na watu wasiojulikana.
Jamani.
Karibu mke wangu.
Nifanyaje hapa ni wapi?
Hapo hapo. Leo sasa nakufanyia surprise.
Wewe. Israeli anakuja.
Anakuja kunyofoa kaloo kako na kuondoka nako. Sha!
Jamani.
Kwangu. Bab kubwa kabisa katika siku hii, na mvua inanyesha, neema na baraka tele.
Wow!
Mungu kaumba mama kaza, inshallah viungo timilia.
Haya sasa ndio maisha ya viwango vya Dr.
Mali ya tabu.
Maliyatabu. Unajua unapotaka kupata mke mzuri lazima umpitishe kwenye maengo fulani. Maneno, karibu.
Naona kama nachelewa. Ngoja nianze. Jamani.
Mungu kaumba mama kaza.
Hapa sasa ndio napowasisitiza na kuwashauri watu wawekeze elimu kwa watoto wao, na kwa watoto wahakikishe hawamwachi elimu akaenda zake, maanake watapata hasara kubwa sana. Muona mjengo huu? Nitakupitisha kote huku upate kujidai, lakini kwanza upumue kwa bashasha kubwa kabisa. Pindo Dr.
Mali ya tabu ama kweli.
Maliyatabu. Mbona? Sasa daktari Dr. Maliyatabu, na hivi ndio vitu vyangu. Umeelewa? Sasa uchague nibaki kwenye elimu na udaktari ili niendelee kubaki na kunisupport kwenye udaktari, uendelee kuenjoy vitu kama hivi, au ung'ang'anie mimi niwe mganga nikurudishe kule
Mume wangu na wewe. Utani zile zilikuwa njaa tu za kupata uganga, najua tunakula kula vikuku vinini, lakini kwa maisha haya najua kuku zipo.
na uchu na nini
Siendi. Alafu na imani kwa uzio uliokuwepo hapa hafiki. Yule
Na yule bwana, ondoa shaka kwa namna ambavyo nimeshughulikia hii nyumba, mageti, uzio, manondo ya kiwango cha juu, yaani sijui hata anaweza kupenyea wapi.
hapiti yule sikuwa anaona pale.
Mimi yani natembea kifua mbele kabisa, sina mashaka, sina wasiwasi. Na wewe jidai. Umeona? Sijafanya hivyo tu hivyo kwa masiara masiara, kwa kuongezea thamani mke wangu, kuongezea msaidizi.
Msaidizi? Msaidizi.
Dada wa kazi.
Aha.
Naona kiroho kikakudunda mke wangu, ukajua labda nimekuongezea bi mdogo na ukapanda kuwa bi mkubwa. Hapana, ni dada wa kazi ama msaidizi wa kazi hapa nyumbani. Naona huu mjengo Mpaka sasa unapendeza ni kwa sababu anauhudumia.
Safi.
Umeelewa? Beauty. Beauty.
Mara kwema.
Marhaba, jambo. Huyu anaitwa Beauty.
Ndio.
Ni dada wa kazi ama msaidizi wa kazi hapa. Msaidizi wako. Ehe.
Asante mume wangu.
Umeelewa eh?
Karibu dada. Karibu sana.
Beauty. Huyu ndo Mrs. Dr. Maliyatabu. Kipenzi changu. Kwa hiyo leo kama nilivyokuambia nitakuja naye rasmi kwa surprise na naamini umeandaa vitu vizuri.
Ndio baba.
Basi nikushukuru sana. Ehe, mengine mtaendelea kuwasiliana wenyewe kwa namna moja ama nyingine.
Na mguu nao jamani tuungane.
Hii sio mchezo. Zungumza na dokta mkubwa, dokta mwenye viwango vyake.
Mimi kule siendi kwa kweli.
Kule huendi na uganga basi.
Basi.
Na kile kibwengo kibwengo kile mazi ganyanza huku tena basi.
Huku haji. Anawezaje kuja?
Unaweza kuendelea na majukumu yako.
Haya dada, kaendelee na kazi. Haya.
Sasa mke wangu, hapa tu ni kionjo. Twende nikupeleke mahali ambapo tutakuwa tunapumzika mimi na wewe.
Leo kikubwa leo.
Dan dan dan. Dan dan dan.
Nikuandalie chakula unajua. Kama siara. Nataka ukae kiti kile. Hata hapa. Hapa. Unayo kwanza, maana chakula nimekaa mwenyewe leo jikoni. So beauty. Kila siku anapika, unajua nikasema hata leo.
Mimi nakuelewa, ukikaa jikoni una weledi mzuri, kwa sababu sifa kuu za mwanamke
Aha. Kupika.
awe na weledi jikoni, awe na weledi chumbani.
Sasa mimi wala hapa sikufunugi, nataka ufunue mwenyewe uone vilivyomo.
Hata hiyo kazi ni kuachie mwenyewe. Ke pembeni, weke mambo sawa sawa.
Aya, bismillah. Tan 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 tan. Umeona chakula hicho mume wangu?
Kama
Umekiona?
hiki ni chakula?
Karibu ndio. Bonge la chakula nimekaa nimepika.
Hiki ni chakula.
Ndio chakula hichi. Au hujakipenda?
Haya ni majani. Wewe unasema chakula vipi?
Majani.
Hebu onja kama ni chakula.
Sasa unanitishia, chakula hichi nimepika mwenyewe mimi.
Mke wangu umekuwaje? Mbona umekuwa kama mbuzi unakula majani?
Mbuzi? Mbuzi kivipi na mimi nakula chakula? Mbuzi si anakula majani? Yaani mimi nakushangaa. Yaani watoto 2000 nafikiri wameshaanza kukuvuruga. Chakula hichi nimepika mimi mwenyewe jamani. Ai, siwe mzee una karaha. Kama hili unaona hili jamani. Paja hili mume wangu. Kwani unaonaje?
Hebu mke wangu, hebu yani sijaelewa. Hebu acha kunicheza. Hebu. Wewe unaona hili ni paja?
Si ni paja hili jamani mume wangu ama?
Hili ni jani. Hapa hamna paja. Haya ni majani.
Kwani umekumbwa na kitu gani?
Nashangaa nyinyi baada ya kuniendelea chakula muda wote mnaniwekea vitu ambavyo sivielewi, au mnataka kuniletea michezo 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 michezo. Kuna hodi unaisikia? Kuna mtu anagonga.
Hapana, hakuna mtu anayegonga. Hata kama mtu
Hodi unaisikia unasema hamna. Unasikia?
hakuna dada angesikia.
Mimi sisikii.
Beauty. Kuna mtu anagonga huko? Husikii?
Hakuna mtu anayegonga. Kwani umepatwa na shida gani chakula majani?
Mimi nasemaje, kuna hodi inagonga. Hatuwezi kuishi hivi na majirani, labda mtu ana dharura, tunamsaidiaje?
Lakini hakuna mtu anayegonga.
Hamsikii kabisa kama kuna mtu anagonga. Hebu subiri. Ngoja.
Kwa elimu najivunia, na kipato yaniongezea.
Hakuna mtu anayegonga mume wangu. Kwani vipi mzee kachanganyikiwa?
Ajabu si enjoy maisha, taaluma yangu mizimu inajumuika. Kichwa mawazo yagongana, sipati jibu ila kukosa vyote hapana. Sleep days, sleep days
Kwani leo unaondoka na gari gani?
Kulwa Doto Kulwa.
Na unapendwa na vitu viwili viwili.
Halo? Ni kweli sikuwa sijapata mrejesho kuhusu gari yangu hiyo. Imefikia wapi? Iko kwenye maji eh? Kwa hiyo matarajio inaweza kuchukua mwezi mmoja. Sawa kabisa, manake da nina hamu nayo sana sana sana. Lazima niende kwenye viwango vyenyewe. Haya, asante sana.
Inabidi yule mkaka aliondoka yule wa nani wa nje. Mume wangu. Majani yamekuwa mengi.
Haya, lime alafu tupande yale yenye kuleka.
Yale ukoka.
Umekuelewa mke wangu?
Arudi yule. Fungua kwanza mlango.
Take careful.
Niweke humu.
Zamu yako kufunga.
Ah, hiyo unanitegea tena. Ndio naondoka tena.
Bye bye.
Mpaka baadaye inshallah. Kazi njema.
Haya, na mbaki salama na nyie.
Haya. Dada, alafu ufungue geti.
najumuika.
Bye.
Kichwa changu mawazo yagongana, sipati jibu ila kukosa vyote hapana.
Karibu. Shikamoo.
Maraba.
We nani?
Mie nani eh? Sasa kamwite aliyokupa wewe kazi, anajua mie nani. Sio wewe. Wewe huwezi kujua mie nani. Kamwite aliyokuajiri.
Sawa.
Kenge wewe. Hapo unanifungia mlango.
Ba mdogo, karibu.
Karibu kitu gani? Karibu kitu gani?
Karibu ndani.
Toka zako. Hivi wewe unajua kwamba wewe mwanamke mbaya sana wewe? Hivi unajua uko mzima kwamba unakuchukia wewe? Wewe unashindwa kumshauri mumeo mambo ya msingi. Una kazi ya kumpikia pikia maftari futari, matambi, manini, ananenepa, anasahau familia yake. Yeye ni wa kutusahau. Yaani ananitumia mimi shilingi 10,000 anakaa miezi miwili. Mimi nina kazi kijijini kule. Akipewa 10,000 miezi miwili anaweza akatumia. Alafu ukimpigia, oh baba, hela si nimekutumia juzi tu 10,000 miezi miwili.
Basi baba, twende ndani kwanza.
Mwambie maisha haya asiwe mpumbavu bwana.
Tuingie ndani basi kwanza.
Alafu wewe mimi sikupendi kweli. Yaani sitaki nikutete. Na mimi nakuchukia wewe binti wewe. Naongea na wewe bwana, toka hapa. Ba mdogo kitu gani? Wewe si ndio unamzuia huyu asije kuchukua mkoba? Sasa kumbe nini? Na nimesikia wewe ndio hutaki huu mkoba, mnajifanya wasomi kwenu. Mjinga sana wewe mwanamke.
Karibu.
Sitaki karibu bwana, ingia ndani. Karibu simnganifuata kijijini kule kama mnanipenda. Yuko wapi huyo unaojifanya yeye msomi?
Karibu kwanza ba mdogo.
Usiniambie karibu kwanza bwana. Wewe vipi bwana?
Karibu kiti.
Karibu kiti kitu gani? Mnaona watu wapumbavu nini? Mwite bwanako.
Ba mdogo karibu.
Karibu kitu gani? Mwite bwanako.
Karibia kwanza.
Bwana wewe unaelewa wewe? Kelele zote ninazopiga yeye asikii. Mwambie aache dharau. Atakuja kufa mapema bure. Wewe Maliyatabu. Acheni mambo ya kujifanya nyinyi wajuaji. Sijakufuata wewe, usitie mdomo. Tena unikome. Nimekuja hapa kwa kazi maalum, sijakufuata wewe. Shauri yako.
Ungekaribia kwanza ange.
Nikaribia kitu gani hapa? Kitu gani cha kukaribia mimi?
Mume wangu.
Wewe bwana. Wewe vipi wewe Maliyatabu?
Ba mdogo ameshafika.
Mzee, nije huko chumbani au?
Baba wewe.
Na vipi bwana?
Shikamoo.
Shikamoo ya nini? Kaa bwana hapa. Shikamoo ya nini? Wewe toka babako kafa unadharau. Unajiona mkubwa, unaona umemaliza maisha. Haya maisha yana mila. Wewe simu hupokei. Ndoto zote unazooteshwa ufatishi. Vikao tunakaa kule, mambo ya matambiko unatakiwa uje ukabidhiwe mkoba wako. Kuna mbuzi, kuna kitu gani? Ufanye kitu chochote. Mpaka mimi nitoke huko nije hapa. Maliyatabu, huo usomi wako unataka kudharau mila.
Baba mdogo, kwanza karibu.
Sitaki kukaribia chochote. Nimekuja hapa kwa sababu unatakiwa upewe mkoba, hakuna kitu kingine.
Sasa baba, swala la mkoba ni swala ambalo mimi nalifahamu, lakini baba wewe unaelewa, mimi nimesoma kwa shida, nina elimu, ni daktari mkubwa tena na wadhifa mkubwa kabisa. Hasa baba, mimi nitachukuaje mkoba? Mkoba unaotaka mimi niwe mganga kweli? Baba, unataka mimi niwe mganga?
Hivi wewe kwa akili yako, kama babako sio kuagua watu, ungesomeshwa na nini? Wewe una buruhani la uganga, elimu yako imetokana na uganga. Marehemu baba yako alikuwa akipambana, anaenda anaagua watu huko, anatibia watu, anapata pesa, anakulipia ada. Leo umepata udaktari wako, unadharau mizimu. Maliyatabu,
Sasa baba, mimi ili jambo la mkoba la mizimu, na mimi kweli najua kuna asili, kuna badili na mimi sasa nimelielewa kwa kina kabisa, ila ombi langu kwako baba, ili mimi niendelee kutoa huduma ya udaktari na huduma mbalimbali katika nafasi zangu nilizonazo, na kuomba baba mdogo Mkojani, mkoba huu upokee wewe, na kama kuna gharama na chochote kile, mimi niko tayari kufanya kugharamia, ili kikombe hiki mimi, mkoba huu mimi uniepuke.
unadhani mkoba ni kama shati kwamba anaweza akapewa mtu yoyote? Mkoba una mila na taratibu. Alafu usichojua kwenye ukoo, mimi ndo nimekabidhiwa familia yenu yote badala ya baba yenu. Mimi naona tunasumbuana, ngoja nikupe lana ili we ujue kwamba nimekuja kwa sababu sitaki vitu vya kijinga.
Baba, baba, tusifike, ngoja, tusifike.
Ngoja nikuwe ngoja ni hapana bana.